بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiwa katika usiku wa tarehe 7 ya mwezi wa Muharram mwaka wa 1442 Hijiria, usiku wa kuamkia Jumatano. Bila shaka tutakuwa tuko kwenye majlisi ya 4. Majlisi yetu ya leo ni majlisi ya 4, na miadi yetu katika majlisi ya leo ni kuzungumzia Ahlul Kufa, watu wa mji wa Al-Kufa. Mji wa Al-Kufa uko katika nchi ya Iraq, ni katika miji ya zamani na mpaka sasa ni mji wanaishi watu, na uko katika nchi ya Al-Iraq. Na kwa kipindi fulani mji huu uliwahi kuwa ndiyo makao makuu ya khilafa ya Kiislamu katika zama za khalifa wa nne Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alipokuwa khalifa aliendelea kuishi katika mji wa Al-Kufa, kwa sababu alitangulia kuishi kwenye mji huo tangu alipokuwa ni gavana katika zama za Uthmani, kadhalika kabla yake Umar, katika zama za Uthmani. Kwa hiyo alipofariki au alipouawa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu ta'ala anhu ndiye aliyekuwa khalifa wa Waislamu, khalifa wa nne. Kwa hiyo akaendelea kuishi pale kama khalifa katika mji ule mpaka alipouawa radhiyallahu anhu na makhawarij. Mwanawe Al-Hasan aliporithi nafasi yake aliendelea kuishi katika mji ule, na mwisho akaamua kutanazal, kujiuzulu nafasi ile na kumwachia ukhalifa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Muawiya yeye alihamisha makao makuu ya ukhalifa kutoka katika mji wa Al-Kufa kwenda Dimashq Sham, katika mji wa Damascus huko Sham. Kwa hiyo wakati wa Muawiya ukhalifa makao makuu yake yalikuwa yako Sham, yani Syria ya leo. Maana katika miji inayokusanya hiyo Sham, miongoni mwa nchi zilizopo katika sehemu ya Sham ni Syria. Syria, Palestina, Lebanon, zote hizo zinahesabika ziko Sham. Sasa Muawiya yeye alikuwa yuko pale Syria katika mji wa Damascus, kwa sababu alikuwa governor pale kwa muda mrefu. Kwa alipokuwa khalifa au alipokuwa ndiye mtawala mfalme, aliacha Damascus kuwa ndio mji mkuu. Sasa hapa nazungumzia mji wa Al-Kufa. Mji huu Aliishi pale Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Na sote tunafahamu kwamba kulitokea baadhi ya mizozo ya kisiasa baina ya watu wa Sham wakiongozwa na Muawiya na watu wa Al-Kufa wakiongozwa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma, mpaka kufikia watu kupigana. Na katika hili upande wa Ali bin Abi Talib ulikuwa katika haki, kwa yale ambayo alikuwa anayataka Ali bin Abi Talib yalikuwa ni ya haki, na kwa upande wa Muawiya palikuwa pana makosa. Faradhiyallahu anhuma, Allah awaridhie. Yakapita yaliyopita, lakini palizalikana baadhi ya makundi baadaye ambayo sasa yalikuwa yana mwelekeo wa kiitikadi. Kama mnavyofahamu kwamba wale waliomuua Uthman radhiallahu ta'ala anhu walikuwa wana madai, na madai haya yalikuwa yakiongozwa na Myahudi Abdullah ibn Saba, ambaye alikuwa ana fikra tofauti na fikra walizokuwa nazo Waislamu pale Makka, Madina, Al-Kufa na sehemu nyingine, Misri na sehemu nyinginezo, lakini aliweza kuziingiza fikra hizi zikamea, zikapata watu mpaka walifikia hadi ya kudai kwamba Ali bin Abi Talib ni Mungu. Watu walio na fikra hizi walikuwa wakiongozwa na Abdullah bin Saba. Na kwa uzuri ni kwamba mambo haya hata mashia wenyewe wanayasema. Ukisoma kitabu hiki cha Ni'matullahi Aljazairi, mshia huyu kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Anwar An-Nu'maniyya, amelielezea jambo hili kwamba watu hawa walikuwepo na walikuwa wakiitwa As-Sabaiya, na walidai kwamba Ali ni Mungu. Ali alikasirishwa akaamua kuwakamata baadhi yao na kuwachoma kwa moto, na pakanukuliwa maneno yake maarufu, lamma raaitu al-amra amra munkara ajjajtu nari wa da'awtu qambara, wakati nilipoliona jambo kuwa ni jambo la munkar, niliuwasha moto wangu na nikamuita kijana wangu Qambara. Kwa maana aliitwa Qambara maula wake, akawa kazi yake ni kumkamata mmoja mmoja na kumtupa katika moto. Na hili pia limetajwa kwenye kitabu cha Kiswahili hiki kinachoitwa Mikesha ya Peshawar. Kitabu chao cha Kiswahili wanaeleza kwamba jambo hili watu hawa walikuwepo na walikuwa wana tabia, walikuwa wana itikadi mbovu za kuitakidi kwamba walianza kwamba ukhalifa na uimamu ni wa Ali bin Abi Talib na watoto wake tu. Kwa hiyo Abu Bakari na Umar na Uthmani hawa waliomtangulia Ali, hawa wote wamedhulumu, hawa ni madhalim. Ali ndio alistahiki kuwa khalifa baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, angeshika nafasi yake pale Ali, lakini huyu Abu Bakari na Umar wakafanya njama, akatawalishwa Abu Bakari. Kisha Abu Bakari naye akamwachia Umar, Umar akamwachia Uthman. Kwa hiyo wamemdhulumu nafasi yake. Alikuja na jambo hilo na akawa analieneza katika baadhi ya miji, ile miji ambayo watu walikuwa kwenye Uislamu kwa muda mrefu na masahaba wapo, hakupata watu wa kumuitikia. Kama Madina hakupata wafuasi, Makka hakupata wafuasi, lakini alipokwenda Misri alipata genge la watu. Hivyo hivyo alipofika Al-Kufa alipata watu. Sasa hawa watu hawa walikwenda hivyo baadhi yao mpaka wakafika kwenye itikadi hizo za ghuluu za kumfanya Ali kuwa ni Mungu. Ali mwenyewe bado yuko hai. Aliposikia maneno haya hakukubaliana nayo, akawakamata baadhi yao akawatia katika mashimo ya moto, kwa maana akawaadhibu, akawaua. Katika kitabu hiki Mikesha ya Peshawar ni ukurasa wa 28, Ameyataja maneno haya, lakini kwa sababu leo sio maudhui yangu, sina haja ya kuyasoma haya maneno. Kwa mtu mwenye kitabu umekesha pesha wa Kiswahili anaweza kuangalia ukurasa wa 28, utakuta yametajwa haya kwamba hawa watu walikuwepo na walifanya hivi na Ali akawafanyia hivi. Mimi ninachotaka kukisema ni kwamba genge hili lenye fikra hii na mwelekeo huu lilipoanza kumea katika baadhi ya miji na walipojazwa fikra kwamba Uthmani ni dhalim, Uthmani kadha, Uthmani kadha, wakatia mambo ya kisiasa, wakawapata baadhi ya watu, na huku wao wana malengo ya kidini, wakashirikiana kwa pamoja, waliokuwemo na wasiokuwemo, wakamuua Uthman. Sasa alipoingia Ali bin Abi Talib katika madaraka, watu wa Shamu kule wakina Muawiya wakasema, sisi hatukubali kula kiapo cha utiifu kwa Ali bin Abi Talib mpaka wauawe waliomuua Uthman. Haya ndio madai ya watu wa Sham. Ali anawaambia hapana, kwanza kubalini kwamba mimi ndiye mtawala, alafu hayo mambo mengine yatafanyika baada ya hapo. Wale wakasema hapana, lazima damu ilipizwe. Waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura, na yoyote atakayeuawa kwa dhulma, hakika tumejaalia kwa mrithi wake mamlaka, anaweza kulipiza kisasi. Na sisi ni Bani Umayya na Uthman ni katika Bani Umayya, jamaa yetu kauawa, lazima kisasi kwanza. Ali awaambia mambo hayendi namna hiyo. Ala kulli hali, pakapita maneno mpaka ikatokea vita, na Ali alikuwa katika msimamo wa sawa radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Sasa walilazimisha vile wale watu wa Sham, kwa sababu wale watu waliofanya mauaji yale walikimbilia katika mji wa Al-Kufa. Palipita yaliyopita, lakini lile genge lilikuwepo pale Kufa, likawa linazidi kumea. Alipouawa Ali bin Abi Talib na makhawarij, lile genge likadhihiri tena kumuunga mkono Al-Hasan bin Ali, mtoto wa Ali bin Abi Talib. Lakini kila Al-Hasan akiwatazama aona kwamba mbona hawa watu hawana mwelekeo wa jambo la dini. Alafu akitazama mbona umma wazidi kugawanyika na Waislamu wazidi kuuana. Hapana, akaja na rai tofauti yeye. Yeye rai yake akaona kwamba mimi nisiendeleze vita alivyovianzisha baba yangu dhidi ya watu wa Sham. Mimi katika rai yangu naona ya kwamba nimwachie mamlaka Muawiya aendelee kuwa mtawala, mimi nitakuwa raia wa kawaida. Inasemekana wakaingia mikataba kwamba atatawala Muawiya kipindi atakachotawala, na yeye atakuwa mtu wa kawaida tu. Watu wa Al-Kufa walikataa jambo hili, wakamkufurisha Al-Hasan kwamba ashakuwa kafiri. Lakini yeye aliwaambia, wallahi inni ara anna Muawiyata khairun li min haulai, na apa kwa Allah, hakika mimi ninaona ya kwamba huyu Muawiya huyu ni bora kwangu kuliko hawa. Haya ni maneno yameyazungumza Al-Hasan na yamenukuliwa na At-Tabrasi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ihtijaj. Ilikuwa ni jenacho, lakini mara nyingine insha Allah. Juzuu ya nadhani juzuu ya pili katika kitabu Al-Ihtijaj. Mwanachuoni huyu wa Kishia ameyanukuu maneno na yamenukuliwa kwenye vitabu vingine kadhalika kwamba Al-Hasan ibn Ali anaona ya kwamba hawa watu, huyu Muawiya ni bora kuliko kuwasikiliza watu wa Kufa. Asema wallahi ara wallahi anna Muawiyata khairun li min haulai yaz'umuna annahum li shi'a, na apa kwa Allah, mimi ninaona ya kwamba Muawiya ni bora kwangu kuliko hawa wanaojidai ni Shia wangu. Ibtaghau qatli, walitaka kuniua. Wantahabu thaqli, na wamepora mizigo yangu. Wa akhadhu mali, na wameichukua mali yangu. Walimnyang'anya, kwa sababu kuna mmoja alipoleta maazimio yake hayo ya kutaka kujiuzulu, Kuna mmoja alikwenda akampiga mkuki kwenye paja lake, alikuwa anataka kumuua, lakini yule mkuki ukamkosakosa, ukampiga kwenye paja, ukamjeruhi. Sasa hawa wanataka kuniua na wanadai kwamba hawa ni Shia wetu, hawa waongo. Anasema wallahi la an akhudha min Muawiyata ahdan ahqinu bihi dami wa amanu bihi fi ahli khairun min an yaqtuluni fayadhi'a ahlu baiti wa ahli. Anasema mimi ninaona kwamba kufunga mkataba na Muawiya, mkataba ambao utanihifadhia damu yangu na watasalimika kwa mkataba huo familia yangu, ni bora kwangu mimi kuliko hawa kuniua kisha familia yangu ipotee bure. Wallahi law qataltu Muawiya, na apa kwa Allah, lau ningepigana Muawiya, la akhadhu bi'unuqi hatta yadfa'uni ilayhi silma, wangeikamata shingo yangu mpaka wakafikia kunipeleka kwa Muawiya, wangenisaliti hawa, kwa sababu anawajua watu wa Kufa walivyo tabia zao. Alhasil ni kwamba watu wa mji wa Al-Kufa walikuwa wanadai mapenzi kwa Ahlul Bait, lakini siku zote waliofanyia khiana watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Bait, hawakuweza kuwanusuru. Watu hawa wa mji wa Al-Kufa walikuwa wana sifa za uongo, yani wanasifika kwa uongo na kutokutekeleza ahadi. Miongoni mwa sifa zao ni hizo. Ukiahidiana nao katika jambo kwamba bwana tuko pamoja, tuko pamoja, tutashirikiana, ndiyo, mtaninusuru, ndiyo, mtanisaidia, naam. Linapotokea jambo kiukweli hawatakuwa pamoja na wewe, watakuacha peke yako. Mambo haya, tabia hii ilianza kumpata Ali bin Abi Talib katika utawala wake. Ukisoma kwenye hiki kitabu kinachoitwa Nahjul Balagha, kitabu chao hiki cha Mashia, nishai kukitaja hapa juzi, na kiko cha Kiswahili chake nilikuja nacho pia hapa. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, katika ukurasa wa 54 wa kitabu hiki, khutba nambari 27 kwenye chapa hii ya Ansarian Publication ya Qum, imechapishwa Irani, aliwahi kusema wala in amhala Allahu adh-dhalima falan yafuta akhdhuhu wa huwa lahu bil mirsad ala mujazi tariqihi wa bimawdhi'i ash-shaja min masaghi riqihi. Anasema hata kama Allah tabaraka wa taala atampa muda dhalim, lakini mshiko wake hautamkosa, na hali ya kuwa anamuwinda katika mapito ya njia zake. Siku moja alisema maneno hayo, wa bimawdhi'i shaja min masaghi riqihi, na mahali pako mapito ya mate yake. Amma walladhi nafsi biyadihi la yudhhiranna haula'i alqaum alaykum, la yadhharanna haula'i alqaum alaykum, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, hawa watu wa Muawiya hawa watapata ushindi dhidi yenu. Anawaambia watu wa Kufa, laisa liannahum aula bilhaqqi minkum, si kwa sababu kwamba wao wako katika haki zaidi kuliko nyinyi, walakin liisra'ihim ila batilihim, lakini kwa sababu ya haraka yao kutekeleza batili yao, wa ibtaikum an haqqi, na kuchelewa kwenu kutekeleza haki yangu. Walaqad asbahti al-umamu takhafu dhulma ru'atiha, kwa hakika mataifa huwa wanaogopa dhulma ya watawala wake. Nchi nyingi watu wanaogopa udhalimu unaofanywa na wale watawala. Fasbahtu akhafu dhulma ra'iyati, lakini mimi nimekuwa naogopea dhulma ya raia wangu, mimi nawaogopa nyinyi. Kikawaida nchi nyingi watu wanaogopa dhulma zinazofanywa na watawala, lakini jambo la ajabu hapo katika mji wa Kufa, mimi mtawala ndio naogopa dhulma yenu.
Nyinyi mweza kunidhulumu mimi. Astanfartukum liljihadi falam tanfiru, nimewataka nyinyi mtoke kwa ajili ya jihadi, hamkutoka. Wa asma'tukum falam tasma'u, na nimewaonyeni nyinyi lakini hamkusikiliza. Wa da'awtukum sirran wa jahra falam tastajibu, na nimewaiteni nyinyi kwa siri na kwa dhahir lakini hamkuitikia. Wa nasahtu lakum falam taqbalu. Khutba inaendelea, nimewanasihi na hamkukubali. Ashuhudun kaghuyabin, nyinyi ni watu ambao mpo lakini kama vile hampo. Wa abidun kaarbabin, na nyinyi ni watumwa lakini mko kama mabwana. Atlu alaykumul hikama, ninawasomea mimi maneno ya hikma. Fatamfiruna minha, mnayakimbia. Wa a'idhukum bilmaw'izati albaligha fatatafarraquna anha, ninawaidhini nyinyi kwa mauidha makali kisha nyinyi mnayakimbia. Wa ahuthukum ala jihadi ahli albaghi, na ninawahimiza nyinyi juu ya kupigana jihadi dhidi ya waasi. Fama ati ala akhiri qawli hatta arakum mutafarriqina ayadi saba. Asema sijafika mwisho wa kauli yangu isipokuwa nawaona mnaotawanyika kama mikono ya saba. Tarji'una ila majalisikum watatakhada'una an mawa'idhikum uqawwimukum ghudwatan watarji'una ilayya ashiyatan kadhahri alhaniyya ajiza almuqawwim wa a'dhala almuqawwam, au ajaza almuqawwim wa a'dhala almuqawwam. Asema mnarejea kwenye makazi yenu mkiwa hamkuwaidhika. Nishawapa mawaidha, nimewanasihi, lakini mtaondoka kama vile hamkuambiwa kitu. Tabia zenu nyinyi mlivyo. Ninakunyosheni wakati wa asubuhi, mnarudi wakati wa jioni mkiwa bado mmepinda vile vile kama upinde. Mnyoshaji amehemewa na mwenye kunyooshwa ameshindikana. Ali ibn Abi Talib anawasemesha watu wa Kufa, anawaambia ayuha alqaumu ashahidatu abdanuhum, enyi qaumu ambao mili yao iko hadhir, alghaibatu anhum uquluhum, na hali ya kuwa ziko mbali akili zao, almukhtalifatu ahwauhum, wenye kutofautiana utashi wao, almubtala bihim umarauhum, watawala wao wamepewa balaa, yani wamepewa mtihani kwao. Sahibukum yuti'u Allah wa antum ta'sunahu, kiongozi wenu Ali anamtii Allah na nyinyi mnamuasi. Wa sahibu ahli shami ya'si Allah wa hum yuti'unahu, na kiongozi wa watu wa Shamu ni Muawiya anamuasi Allah lakini watu wake wanamtii. Lawadidtu wallahi anna Muawiyata sarafani bikum sarfa ad-dinari bid-dirham, ninatamani wallahi lau kwamba Muawiya angenibadilishia mimi, akanichenjia mimi ubadilishaji wa dirham, dinari kwa dirham. Natamani mimi ningekuwa nawatoa nyinyi na wapeleka kwa Muawiya anibadilishia kama dinari inavyobadilishwa kwa dirham. Hapo zamani ilikuwa dinari moja ni sawa sawa na dirham 10. Kwa hiyo mimi nitoe watu wangu 10 anipe mmoja. Natamani. Fa akhadha minni 10 minkum wa a'tani rajulan minhum, anibadilishia akachukua watu 10 kutoka kwangu na yeye anipe mtu mmoja katika wao. Ya ahla al-Kufa. Naendelea kusoma maneno kwa urefu kidogo ili mpate ile picha. Ali bin Abi Talib namna anavyosononeka na kuhuzunika kutokana na tabia ya uongo na udanganyifu walionayo watu wa Al-Kufa. Sasa Ali bin Abi Talib anawaambia, ya ahla al-Kufa munitu minkum bi thalathin wa ithnatayn, enyi watu wa Kufa, nimepata uzoefu kwenu kwa mambo matatu na mengine mawili. Summun dhau asma', nyinyi ni viziwi wenye masikio. Wa bukmun dhau kalami, na nyinyi ni mabubu wenye kusema. Wa umyu dhau absari, na vipofu wenye macho. La ahrara sidqin inda alliqa, nyinyi si waungwana wa kweli wakati wa mapambano. Wala ikhwana thiqatin inda albala, Wala si ndugu wa kuaminika wakati wa mitihani. Taribat aidikum, imegusa michanga mikono yenu, mmekula hasara nyinyi. Ya ashbaha al-ibli ghaba anha ru'atuha, enyi mlio mfano wa ngamia ambao kullama jumi'at min janibin tafarraqat min akhar, kila unapokusanywa upande mmoja wanatawanyika upande mwingine. Wallahi lakaanni bikum fima ikhalukum an law hamisa alwagha wa hamiya ad-dirab qad infaradtum an ibn Abi Talib infiraj almar'ati an qubliha. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, wallahi ninawadhania nyinyi endapo vita vikiwa vikali, vitakaposhtadi vita na yakazidi mapigano, mtanikimbia, mtamkimbia mwana wa Abi Talib ukimbiaji wa mwanamke akiwa uchi, akiwa uchi, vile mtakavyonikimbia mimi. Wa inni la ala bayyinatin min rabbi, na kwa hakika mimi nipo katika mwongozo kutoka kwa Mola wangu. Wa minhajin min nabiyyi, na mimi ni katika mwongozo katika njia ya mtume wangu. Wa inni la ala tariqi alwadih alqutuhu laqta, na mimi niko katika njia ya wazi nikiokota cha kuokota. Akasema tena, laqad raaitu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fama ara ahadan yushbihuhum, nimewaona masahaba wa Muhammad na sijawahi kumuona yoyote katika nyinyi anayefanana na wao. Akaeleza, akawasifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kitabu chao hiki Nahjul Balagha, akayasema aliyoyasema katika nahju hii na kitabu hiki Nahjul Balagha. Hutuba nyingine ya ukurasa wa 160 mpaka 163 kwenye tarjama yao ile ya Kiswahili juzu ya pili ukurasa, na hii ya Kiarabu ya Kiswahili juzu ya pili ukurasa wa 79 mpaka 83, anasema ya ashbaha rijali wala rijali, enyi mlio mfano wa wanaume na wala si wanaume. Hulumul atfal wa uqulu rabati alhijal, mna fikra za kitoto na akili mfano mwa akili za wanawake. Lawadidtu anni lam arakum wa lam a'rifkum, ninatamani lau nisingewaona wala nisingewajua. Maarifatan wallahi jarrat nadama, kuwajua ambako kumeniletea majuto. Wa aqabat sadama, na kumeniletea aibu. Qatalakumullah, Allah awalaani nyinyi. Laqad mala'tum qalbi qayha wa shahantum sadri ghaidha wa jara'tumuni naghba ittihami anfasa wa afsadtum alayya ra'yi bil'isyan wal khidlan hatta laqad qalat quraish inna ibna abi talib rajulun shujaa' walakin la ilma lahu lilharbi. Akawasema kwa maneno hayo kwamba Allah walani, mmeujaza moyo wangu usaha, kukishaenesha kifua changu hasira, na mmenywesha fumba la huzni, fumba moja baada ya jingine, mmeichafua rai yangu kwa kuasi na kunitelekeza, mpaka wakafikia kusema Makuraish, hakika mwana wa Abi Talib ni mtu shujaa, lakini hana maarifa ya vita. Nimetanguliza kuyasema maneno haya ili mfahamu hata Ali bin Abi Talib alikuwa akiishi kwa hali ya huzni na watu wa mji wa Al-Kufa, kwa sababu hawakuwa watu wa kweli, na hili wanakubaliana takriban hata mashia wote katika hili kwamba watu wa Al-Kufa hawakuwa wa kweli. Sasa basi, wakati alipotawala Muawiya baada ya Al-Hasan bin Ali kaka yake Hussein kujiuzulu nafasi yake na kuunganisha nguvu ya Waislamu, huo ulikuwa ni mwaka wa 41 Hijiria. Mwaka huu kwa watu wanaosoma tarikhi na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira ya Mtume na tarikhi ya Kiislamu na khilafa rashida, wanaufahamu kwamba mwaka huu uliitwa Amul Jamaa, mwaka wa umoja. Vita vilifutika, watu wakarudi katika safu moja, na hili lilitabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muawiya akatawala katika wakati wake mpaka ulipofika Mwaka wa 60. Ulipofika mwaka huu Muawiya radhiallahu anhu akafariki. Sasa alichokifanya Muawiya, yeye akataka kumtawalisha mwanawe ambaye ni Yazid, kwamba baada yangu mimi khalifa atakuwa mwanangu Yazid. Wakati yuko hai tayari alishafanya mpango huu. Sasa amefariki, wale baadhi ya magavana walioko katika miji wakataka kulipitisha jambo hili kwamba Yazidi ndiye awe mtawala wa Waislamu baada ya baba yake Muawiya. Hapa ndipo palipoanza matatizo makubwa sana, na ndiyo chanzo sasa cha mauaji au hii habari ya mauaji ya Al-Hussein radhiallahu ta'ala anhu ilipoanzia. Hili jambo Muawiya radhiallahu anhu alilianza tangu mwaka wa 56. Alipoona umri wake umesogea, akawa anafanya kampeni zile za kutaka kumtawalisha mtoto wake. Jambo hili halikukubaliwa na baadhi ya masahaba. Alipofuatwa au walipofuatwa baadhi ya masahaba kama vile Abdullah ibn Zubair pale Madina na Al-Husayn, walikataa. Abdullah ibn Zubair akatoka usiku akakimbia kwenda zake Makka. Al-Husayn naye alipofuatwa aliitwa kule kwa nyumba ya Imara, wakati ule ilikuwa ni Al-Walid. Akasema Al-Husayn kumwambia yule Al-Walid, mimi sitaki kutoa kiapo cha utiifu wakati wa usiku, mimi nataka wakati wa mchana watu wote waona. Mimi nataka kutoa kiapo cha utiifu mchana kweupe, watu wote wanaona. Kwa hiyo nipe muda mpaka kesho. Sawa. Alipoambiwa vile, naye akapata fursa akakimbia, akatoka katika mji wa Madina, walikuwa wanaishi Madina, akaenda zake Makka, kule alipokwenda Abdullah ibn Zubair. Watu wa mji wa Kufa kule Iraqi walipojua kwamba Hussein radhiyallahu anhu hakukubali kutoa bai'a kwa Yazid bin Muawiya, wale watu walikufa wale ambao habari zao nimezieleza hapa kwa kusoma maandiko yaliyomo kwenye vitabu vya Mashia. Watu wale walipojua kwamba Hussein radhiyallahu anhu hakukubaliana na suala la Yazidi kuwa khalifa, na yeye hakutoa kiapo cha utiifu kwa Yazidi na amekimbilia Makka, wakaanza kumwandikia barua, wakawa wanampelekea barua kwamba sisi hatumtaki Yazid wala hatukubaliani na utawala wa Yazid, na sisi tuko pamoja na wewe, njoo katika mji wa Al-Kufa tukupe mkono, tule kiapo cha utiifu kwako, sisi tutakuwa pamoja na wewe, tutakuunga mkono. Wakapeleka barua zikawa zinafuatana. Baadhi ya riwaya zinaonyesha ya kwamba kwa siku moja alikuwa anapokea barua karibu 600. Barua 600 zinakuja, kila barua akisoma maudhui ndio hiyo hiyo, njoo sisi tuko pamoja na wewe, hatukubali kutawaliwa na huyu mtu dhalim, wewe ndiye mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunataka tuongoze na wewe, hatutaki, hatumtaki Yazidi sisi. Barua nyingine zikimtishia kwamba wewe utabeba dhima siku ya Kiyama, ukituacha sisi tusikutawaze wewe, tukakupa mamlaka wewe, tukatawaliwa sisi na Yazidi, wewe utabeba dhima siku ya Kiyama, na sisi tuko pamoja na wewe kwa mali na hali na kila kitu, njoo. Barua zinakuja tu. Wa huwa yataanna, Na hali ya kuwa yeye anafanya utaratibu utuvu, na huko ataka ushauri watu, vipi jamani, mbona jambo liko hivi jamani, vipi jamani, mpaka zilipotimia barua 12,000. Kuna kauli inasema hivi, mrundo wa barua 12,000. Wewe ukiitwa na barua moja tu utakwenda, watu wameniita wenyewe. Lakini yeye hakufanya hivyo, hakufanya haraka, alitulizana mpaka zimefikia barua 12,000, zote zinamuita Al-Husayn bin Ali radhiyallahu ta'ala anhu aende Al-Kufa. Mmoja katika Mashia akiitwa Abbas al-Qummi katika kitabu chake Muntaha al-Amal kwenye ukurasa juzu ya kwanza ukurasa wa 430 anasema watawatarat al-kutubu hatta jtamaa indahu fi yawmin wahid 600 kitabin min adim al-wafa'i ulaika wa huwa ma'a dhalika yata'anna wa la yujibuhum hatta jtamaa indahu 12,000 kitab. Anasema zilifuatana barua mpaka zikakusanyika kwake kwa siku moja barua 600 kutoka kwa hao watu wasiotekeleza ahadi, na hali ya kuwa yeye kwa wakati huo anafanya upole, hawajibu yeye, mpaka zilipokusanyika kwake barua 12,000. Wote wanamuita njoo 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 njoo. Alichokifanya Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, alifanya kitendo cha busara sana. Akamuita mdogo wake, mtoto wa ammi yake, anaitwa Muslim. Muslim ni mtoto wa Aqil, Aqili ni mtoto wa Abu Talib. Kwa mshafahamu nasabu zao zilivyo. Abu Talib ndiye baba yake Aqil na ndiye baba yake Ali. Naelewa hapo eh? Kwa hiyo Aqil ibn Abi Talib na Ali ibn Abi Talib. Sasa huyu Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib anamwambia ibn ammi yake Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, sawa, ni mtoto wa ammi yake huyu Muslim, hebu nenda huko Al-Kufa. Ulikuwa ni mwezi wa Shaaban, katikati ya mwezi wa Shaaban. Hebu nenda Kufa ukawasikilize hawa watu wa Al-Kufa, maana wananiita mimi. Sasa mnenda kaangalie mazingira, ni wa kweli hawa watu au ni watu warongo kama walivyofanya huko nyuma kuwafanyia, walimfanyia kaka yangu, walishamfanyia baba yangu mambo ambayo si mazuri. Hebu nenda kalitazame hili jambo, alafu uniletee habari. Nadhani ni jambo la sawa. Hakufanya haraka yeye, akamtuma ibnu ammi yake Muslim ibn Aqil, na hiyo ilikuwa ni katikati ya mwezi wa Shaaban. Kutoka Makka mpaka kufika mji wa Kufa Iraq ni masafa marefu. Akatembea usiku mchana, au anatembea mchana usiku anapumzika, mpaka akawasili katika mji wa Kufa siku 5 kabla ya kuingia mwezi wa Shawwal, yani Ramadhani 25. Ramadhani ya 25 Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib anafika katika mji wa Al-Kufa. Wale watu wa Al-Kufa waliomuita Al-Hasan wakampokea kwa shangwe Muslim, kwa furaha kabisa, mahaba, na kusema wanampenda. Wakakusanyika kumkusanyikia yeye kwenye mahali alipofikia. Wakaja pale watu zaidi ya 18,000, wote wanampa mkono na kula kiapo cha utiifu, kufa kupona, kwamba watamnusuru Al-Husayn. Wao wako tayari kufa kwa ajili ya Al-Husayn. Watu 18,000 wakakusanyika kwa ajili ya kumpa bai'a Muslim bin Aqil. Haya, Yameelezwa na Mashia pia katika baadhi ya vitabu vyao kama kitabu Ash-Shi'atu wa Ashura ukurasa wa 167 yameelezwa haya. Tuko pamoja? Bali hata mwenye I'lamu al-Wara bi A'lami al-Huda ameyataja haya maneno. No, wakati wa adhana nao umeshafika. Imekuwaje kuwaje? Mbona wakati umekwenda haraka sana? Naam, tukimalizia majlisi yetu ya leo tukiwa tunazungumzia watu wa Al-Kufa, pamoja na ushawishi mkubwa waliofanya watu hawa kwa Al-Husayn bin Ali radhiyallahu anhuma, lakini Al-Husayn hakuwa na haraka nao kwa sababu ni watu wanaowajua, walishafanya mambo mengi huko nyuma kumfanyia kaka yake Al-Hasan, na kabla yake walimfanyia baba yao ambaye ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum, waliwafanyia khiana. Kwa hiyo alichokifanya ni kumtuma mtoto wa ammi yake Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib aende katika mji wa Al-Kufa ili kuchunguza na kupata habari za yakini juu ya jambo hili. Muslim alipokewa kwa shangwe kubwa alipofika katika mji wa Al-Kufa, na makundi ya watu yalijitokeza kwenda kumpa kiapo cha utiifu kwa niaba ya Al-Husayn. Huyu Aminul Islami kama unavyomuita Abu Ali Al-Fadl bin Al-Hasan At-Tabarsi, ambaye ni mshia mwenye kitabu hiki I'lamul Wara bi A'lamil Huda, anasema fa aqbala, katika juzu ya kwanza ukurasa wa 437 anasema fa aqbala Muslimu hatta dakhala al-Kufa fanazala dar al-Mukhtar bin Abi Ubaida الثقفي، وأقبلت الشيعة تختلف إليه وبايعه الناس حتى بايعه منهم 18,000. Anasema alikwenda Muslim mpaka akaingia katika mji wa Al-Kufa, akafikizia nyumbani kwa Al-Mukhtar bin Abi Ubaida Al-Thaqafi. Mashia wakaja wakawa wanapishana kwake, wakampa kiapo cha utiifu watu takriban 18,000. Wanakuja tu watu, kaja huyu kaingia, waingia watu 18,000, si watu kidogo, jeshi kubwa hilo. Jambo lile likawa limemfurahisha sana Muslim bin Aqil, akaona la, kumbe ni kweli hii habari, hawa kweli wako tayari kumnusuru Al-Husayn. Lakini baada ya muda pale kuna mtu aliandika barua akiitwa Abdullah bin Muslim Al-Hadrami, akaondoka pale kwa siri, akaandika barua kwenda kwa Yazid bin Muawiya ambaye yuko Damascus, Syria huko. Akamwelezea kwamba hivi sasa katika huu mji amefika mtu mmoja anaitwa Muslim bin Aqil, Shia wa Hussein, wamempa bai'a, wamekula kiapo. Kusema bai'a maana yake ni kile kiapo cha utiifu. Kwa hiyo kama waihitajia Kufa, mji wa Kufa bado wautaka, hebu utafuta mtu madhubuti umlete hapa, kwa sababu huyu An-Nu'man bin Bashiri aonekana mpole, hapawezi hapa, kwa sababu An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, sahaba, mtoto wa sahaba yule alipokea hadithi innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Yule alipokea hadithi An-Nu'man bin Bashir ndiye aliyekuwa mtawala pale Al-Kufa, ndiye governor wakati wa Muawiya, na baada ya kufariki Muawiya katika wakati wa Yazid alikuwa ndiye governor pale. Sasa aliyaona yale mambo yakiendelea, lakini yeye akayafumbia macho kama vile haoni. Watu wakawa wanaingia na kutoka kwa Muslim bin Aqil, yeye hawasemi kwa lolote. Kwa hiyo Abdullah bin Muslim al-Hadrami akaandika barua kwa Yazid. Amefika Muslim bin Aqili hapa katika mji wa Al-Kufa, kama wewe bado unahitajia mji wa Kufa uwe chini yako, fab'ath ilayhim rajulan qawiyan, wapelekee mtu madhubuti kabisa. Fa inna an-Nu'man ibn Bashir rajulun dha'ifun, hivi ndivyo alivyoandika, kwa sababu huyu Nu'man bin Bashir ni mtu dhaifu. Amr bin Saad na wengineo wanasemekana pia walimpa taarifa kama hiyo, walimpa taarifa Yazid. Yazid ibn Muawiya alipopata taarifa zile akamwita mtu mmoja aitwa Sarjun ambaye alikuwa ni maula au huri wa Muawiya, huri wa baba yake. Baba yake alikuwa kila mara akimtaka ushauri, bwana, zimekuja barua hapa kutoka Kufa zaelezea jambo hili, hebu niambie mimi nifanye nini? Kufa mtawala anaitikia kwa Yazidi ni Nu'man bin Bashir. Mji mwingine wa jirani yake Al-Basra, mtawala pale yuko mtu mmoja akiitwa Ubaidullah ibn Ziyad. Yazidi ilikuwa hapatani naye mtu huyo, hampendi, lakini alikuwa ni gavana pale. Yule Sarjuni akampa ushauri, akamwambia, akamuuliza swali, hivi baba yako ingekuwa ni baba yako Muawiya amekushauri jambo ungemtii? Akamwambia naam, mimi ningemtii. Akamwambia basi mimi nilikuwa nikimshauri Muawiya na alikuwa akinitii. Sasa naomba unisikilize ninayokuambia. Muondoe An-Nu'man bin Bashir katika mji wa Al-Kufa na mtawalishe Ubaidillah ibn Ziyad katika mji wa Al-Kufa na mji wa Basra, yote miwili iwe iko chini yake, lakini aamie katika mji wa Al-Kufa, aende Kufa. Pamoja na kwamba kidogo kuna kitu baina yenu, lakini nakushauri hivyo na ufanye hivyo. Ikaandikwa barua kutoka kwa Yazid ikienda mpaka kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Ubaidillah ibn Ziyad akaambiwa, ikikufikia barua hii basi toka katika mji wa Basra na nenda katika mji wa Al-Kufa, na wewe utakuwa ni mtawala wa Kufa na Basra. Na Ubaidillah ibn Ziyad alikuwa akilisubiri kwa hamu hilo. Kwa hiyo akatoka katika mji wa Al-Basra akaingia katika mji wa Kufa wakati wa usiku, akiwa rajulun mutalathim wa huwa mutalathim, na hali ya kuwa amejifunga barakoa katika uso, amejiziba uso wake, amebakisha macho tu. Aliongozana na kikundi cha watu wake, akiwepo Muslim bin Amr al-Bahili na Shariku bin al-A'war al-Harithi na baadhi ya watu wa familia yake. Akaingia katika mji wa Kufa wakati wa usiku akiwa amevaa kilemba chake cheusi. Watu walikuwa wakati ule wanasubiria wakati wowote pengine Al-Husaini ataingia katika mji wa Al-Kufa. Ulipoingia msafara ule wakati wa usiku, wakadhania kwamba huyu ni Husaini amekuja. Ikawa wanamwambia alayka salamullahi ya amira almu'minin, kama wenyewe wanavyosema Mashia, au assalamu alaykum ya amira almu'minin, wakimsalimia. Yule akasikia zile salamu, vipi hapo? Akaona kumbe jambo la Hussein limekuwa kubwa sana, mpaka watu wote kila mahali tunapopita atajua Hussein Amirul Mu'minin. Hivi ndivyo alivyoingia Ubaidillah bin Ziyad katika nchi ya Al-Kufa. Kwenye majlisi yetu ya kesho tutakuja kueleza alifanya nini baada ya hapo. Lakini turudi sasa kwa Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil baada ya kupata taarifa, baada ya kuona hali halisi, Muslim bin Aqil kwanza tangu yuko njiani akiambiwa, tangu yuko Makka akiambiwa na Al-Hussein nenda Kufa, alikuwa hataki, nakwambia nenda, lakini kaka yake sahaba anamheshimu, acha niende.
Akaenda mpaka akafika mahali yule mnyama wake alikuwa amempanda akafa. Akawa amepatwa na kitu, na hii safari si nzuri hii, si nirudi. Akamwandikia barua Hussein mara nyingine, bwana kaka, naomba mimi nirudi, hii safari naona kama si nzuri, hawa jamaa hawana kheri hawa. Hussein akamwandikia barua, nenda. Huyo akaenda akapokelewa katika sura tuliyoitaja, akaingia katika mji wa Kufa, watu wakamletea bai'a, wakala kiapo pale. Sasa alipoyaona yale, akaandika barua kwa Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, akamwambia bwana, watu wamenipokea vizuri, wameonyesha utiifu kwako, wamekula kiapo cha utiifu watu zaidi ya 18,000. Kwa hiyo sioni kwamba kuna ubaya wowote wewe kuja. Arraidu la yakdhibu ahla waqad bay'ani min ahli al-Kufa 18,000. Jo, akamwita kaka yake kwa barua ile. Husaini radhiyallahu ta'ala anhu akaanza kupanga mikakati ya kutoka Makka kwenda katika mji wa Al-Kufa. Kwa hiyo tumefika hapo sasa. Husaini anataka kutoka kwenda Makka, tayari Ubaidillah bin Ziyad amefika katika mji wa Kufa. Husaini anataka kutoka Makka kwenda Kufa, katika mji unaitwa Al-Kufa huko Iraq. Sawa? Na kule tayari gavana kashabadilishwa katika mji wa Al-Kufa ni Ubaidillah bin Ziyad, kashaingia pale kwa kazi moja tu, kuhakikisha anazima uasi utakaofanyika pale, utakaofanywa na Mashia kwa kupitia jina la Al-Husayn. Tuko pamoja? Sasa tunatakiwa tufahamu kitu gani kilijiri. Inshallah kwenye majlisi ya kesho tutakuja kuelezea palitokea nini. Elimu haiwezi kutolewa yote kwa wakati mmoja, kwamba ukaelewa yote. Unakwenda kidogo kidogo hivyo hivyo. Kwa hiyo muda wetu umeisha. Leo nitaruhusu maswali machache yaliyoandikwa kwenye darasa zilizopita nyuma. Darasa tatu zilizopita huko nyuma tulisema muandike yale maswali yenu kama yapo. Kama hakuna, hakuna ulazima wa kujigandamiza maswali, lakini maswali yetu yasitoke nje ya hizi darasa nilizozitaja. Rajaan minkum. Kwa kama kuna mtu alidhibiti katika yale tuliyosoma katika majalisi tatu zilizopita na hii ya leo ya nne, kama ana swali ameliandika anaweza kulihudhurisha. Barakallahu fikum. Nisubirie kwa dakika ngapi? Hapa pana maswali. Ni upi msimamo wa Ahlusunna kuhusu maimamu wote? Ni wale 12. Ni upi msimamo wa Ahlusunna kuhusu uimamu? Na maimamu wote 12 au 11 walikuwa ni katika Ahlusunna au walikuwa mashia? Hii ni darasa inahusiana na masala ya imama. Sioni kwamba ni sahihi kujibu sasa hivi, kwa sababu huu ni muhadhara kamili kuhusu masala ya imama na khilafa. Sasa labda tukubaliane tu, tutafute siku tuje tuzungumze kiasi cha siku mbili au tatu, tuzungumzie uimamu na ukhalifa kama hivi kidogo, after siku nyingine tena hivyo hivyo na siku nyingine hivyo hivyo, lakini siwezi kutumia dakika 5 au 10 kujibu hili swali. Ulihifadhi vizuri swali lako. Barakallahu fik. Maswali yanahusiana na uimamu. Kwa hiyo mimi ninachoomba maswali yatakayokuja yaje kuhusu mauaji ya Al-Husayn, tangu nukta ya kwanza, ya pili, ya tatu, leo ya nne, tusitoke pale. Haya ni katika yale niliyotaja kwenye jumla ya mazungumzo, yani sio kile kiini cha maudhui. Kwa hiyo swali kama hili likija, tutaliangalia, tunaweza kulipa muda ili tulijibu kwa ufanisi zaidi. Naam, kuna swali jingine naona.
Swali lako lihifadhi, Sheikh, iko wapi? Yahifadhi maswali yako vizuri hayo kwa ajili ya kujibiwa kwa wakati mwingine. Barakallahu fikum. Hapa anauliza swala la ndoa hili. Lakini swala la ndoa hili ni katika yale tuliyozungumza wakati tukifafanua maudhui. Si kwamba hatukusema kabisa, tumelitaja hili jambo wakati tukizungumzia watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni familia ya Al-Husayn. Tulimzungumzia Ruqayya, tukamzungumzia na Umm Kulthum. Hawa wawili waliolewa na watoto wa Abu Lahab. Ruqayya aliolewa na Utba ibn Abi Lahab, na Umm Kulthum aliolewa na Utaiba ibn Abi Lahab. Iliposhuka suratul Masad, tabbat yada Abi Lahab wa tab, Abu Lahab alikasirika sana, akawaambia wanawe wawaache mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawataliki, si ndio hivyo? Wakatalikiwa. Lakini Zainab aliolewa na Abu al-As ibn Rabi', Zainab ambaye ni mtoto mkubwa wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Zainab akasilimu, lakini mume wake hakusilimu mpaka wakahama kwenda Madina, si ndio hivyo? Wakahamia kwenda Madina. Zainab akamfuata baba yake, Abu al-As akabaki Makka. Watu wakamshawishi, muache mtoto wa Muhammad, muache. Yeye akakataa, sasa siwezi kumwacha, lakini akabaki na jamaa zake. Wakati wa vita vya Badri alitekwa yule nani, Abu al-As bin Rabi' akatekwa. Zainab alipojua kwamba mume wake ameanguka katika mikono ya Waislamu na amekuwa mateka, alikitoa kidani chake alichopewa na mama yake Zainab, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe kama fidia sasa ya kumkomboa mume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokiona kile kidani akasema, akasikitika sana, akawaambia Waislamu, mkiona mumwachie huru Abu al-As na hiki kidani kirudi kwa Zainab, basi fanyeni. Watu wakasema basi tutafanya hivyo. Akaachwa huru. Aliposilimu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudishia mkewe kwenye ndoa yao ile ya mwanzo. Yani hakuozesha ndoa nyingine mpya, akamrudishia mkewe kwa ndoa ile ya mwanzo. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba mume na mke itakapokuwa imepigwa dawa hapa, pengine ni Wakristo wao au ni Mayahudi wao au wao ni wapagani wao, mmoja akasilimu, basi hupewa muda yule mwingine, hupewa muda. Wanawachuoni wa fiqh wamekhtalifiana kwa muda gani atasubiri, pana khilafu. Lakini akija akisilimu, ndoa itakuwa ndio ile ya mwanzo. Hakuna aliyeshurutisha kwamba ili ndoa isife basi wote watamke kwa pamoja ashhadu ashhadu alla, wote washuhudie kwa pamoja ndio ndoa idumu. La, anaweza kutangulia huyu akafuatia huyu, lakini kwa muda gani? Khilafu baina ahli ilm. Lakini katika hili kuna mfano. Na kama mke akitaka kuivunja ndoa baada ya kusilimu tu, basi ndoa yavunjika pale pale, ndoa itavunjika. Lakini unaweza kupeana muda, muda gani? Mambo ya khilafu ni mambo marefu. Kwa hiyo ndio swali hili lililoulizwa na huyu muulizaji, ni jambo ambalo tulilizungumza. Sasa nahofia mimi nikijibu hivi nitakuja swali nyingine la ndoa. Kuna mambo mengi katika ndoa, kwa hiyo nitakuja swali lingine la ndoa. Tutatoka katika ile maudhui ya kuuawa al-Husayn. Naomba msiulize, turudi katika maudhui ambayo tumeizungumzia. Kama maswali yapo leteni, hakuna basi turudi nyumbani inshallah. Majlisi nyingine ya kesho tutaendelea na maudhui nyingine. Ni nini asema vipi kuhusu Ali radhiallahu anhu kuwachoma moto waliomuita Mungu? Watu baadhi ya masahaba walimlaumu wakiwemo Abdullah ibn Abbas kwa sababu la yu'adhibu bin-nari illa rabbun nar, haifai kuadhibu watu kwa moto, imekatazwa. Ndiyo jitihadi yake Ali bin Abi Talib alifanya hivyo, na baadhi ya masahaba hawakumkubalia hilo kwamba Ungewakata kwa upanga badala yake, badala ya kuwachoma kwa moto ungewakata kwa upanga tu, kwa sababu ya kufuru walioionyesha, na si kuwachoma moto. Je, itafaa kutumia vitabu vya Kishia kama marejeo ya kihistoria? Aljawabu la, kwa sababu Mashia hawaaminiki. Lakini wala katika mambo ya fiqhi wala katika mambo ya itikadi. Tunaposoma vitabu vya Mashia katika sehemu kama hii ni kwa ajili ya kufanya ilzamu kwao, kuwathibitishia kwamba haya yanayosemwa hawazuliwi na Ahlus Sunna, yatoka kwenye vitabu vyao. Lakini wewe ukajikalia huko ukasoma vitabu ukasoma historia kupitia vitabu vyao, fahum qaumun buht, watu waongo kweli kweli. Na tahadhari, tahadhari, usije ukajisema ukajidanganya kwamba mimi bwana natafuta haki, ukaanza kusoma vitabu vya Mashia na vitabu vya watu wapotovu, wakati wewe huna mizani ya kutofautisha haki na batili. Wasoma wajitia mushkil, alafu ukamuuliza shekhe wako, hapa vipi sasa, mbona mimi sijaelewa hapa? Huyo shekhe wako mwenyewe pengine hajui. Sasa kwa kushindwa huyo shekhe wako ukadhani kwamba yale ni haki. Nimeuliza mashekhe kama 10 hivi, wote wameshindwa kunifafanulia mahali hapa. Pengine na wao uwezo wao kama wako katika hilo. Sasa usijitie katika utata. Wao hawa ni watu waongo. Soma haki na soma misingi ya sawasawa, uwe na uwezo wa kupambanua mambo, kisha ukitaka kuwajibu sasa, jibu hoja zao, pengine kwa vitabu vyao, si vibaya. Kwa hiyo kufanya ilzamu, kumfanyia ilzamu hasimu kwa kusoma vitabu vyake kwamba haya ninayosema yako ndani ya vitabu vyako, ni jambo ambalo likihitajika halina ubaya, halina ubaya. Kwa hiyo haya tunayafanya wakati mwingine wa kunukuu vitabu vyao kwamba hata wao wenyewe wamesema, nikitaka kuthibitisha kwamba haya tunayasema wao pia wanayakubali wenyewe, hawawezi kuyaruka. Wallahu a'lam. Sema kuna hadithi inasema Suleimanu minna ya ahli albayt. Naam, hadithi sahihi. Swali jingine lipo. Barakallahu fikum. Hapa swali limekuja katika muhadhara wa kwanza ulisema sio kila kinachoandikwa kwenye historia au vitabu vya tarikhi, yani historia, ni sahihi au ni cha kuchukuliwa. Je, ni mbinu gani za kielimu zinazotumika kujua hadithi hii ni sahihi na hii si sahihi? Darasa hilo ni darasa hilo, yani kwa maana kaifa naqra'u tarikha, vipi tutaisoma tarikhi na vipi tutajua hadithi. Hili ni darasa refu kubwa, muda wangu hauniruhusu kulijibu swali hili kwa sasa hivi, lakini ni swali muhimu sana. Na mwanzo kabisa kama ulikuwepo kwenye darsa nilitaja tu kidogo kwamba miongoni mwa njia za kufahamu masala ya kihistoria baada ya kujua pia asanid, lakini pia ni kuyalinganisha hasa matukio yanayohusu masahaba na watu bora, kuyalinganisha na Qur'an na hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikatoa na baadhi ya mifano. Ule ulikuwa ni kama muongozo kidogo tu, lakini kuna mfumo au kuna manhajia na muongozo wa kumuongoza talibul ilmi vipi atataamali na vitabu vya tarikhi. Sasa wakati hautaturuhusu sisi kutoa ufafanuzi tena huo mpya. Huyu anasema swali la pili, naomba unitajie kitabu kinachotaja umri wa Bibi Khadija kuwa ni miaka 28. Yani kwa maana tumesema juzi ile kwamba watu wengi wanavyoeleza hata mashekhe vitabu vya tarikhi, vitabu vya sira, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Khadija akiwa na miaka 40. Si ndio watu wanavyosoma kwenye vitabu vya tarikhi?
Lakini nikawaambia riwaya hii si madhubuti, haiko sawa, na riwaya iliyokuwa sawa zaidi ni ile inayosema kwamba Bibi Khadija ulikuwa umri wake ni miaka 28. Sawa. Hii ni riwaya ya Muhammad bin Ishaq Al-Muttalibi au Al-Muttalibi, naam, ndio riwaya inaonyesha ya kwamba Bibi Khadija alikuwa na miaka 28. Na riwaya nyingine imepita kwa mmoja kadhabu, simkumbuki ni nani yule, ambayo ni hiyo miaka 40. Amelitanabahisha ili Dr. Akram Dhiya Al-Umari katika kitabu chake As-Siratu An-Nabawiyyah As-Sahiha, alitaja na baadhi ya wanaochuoni walitaja kwamba riwaya hii, na ukisoma katika sira ya Ibn Hisham utakuta habari hizi. Al-Imam Ibn Hisham Al-Maafiri ana kitabu chaitwa As-Siratu An-Nabawiyya, amelitaja jambo hili. Kwa hiyo riwaya zimetajwa pale, lakini wewe chague ile ile udhaifu kwa sababu ina vioja kidogo. Ile nyingine ambayo ndio imethibiti waiacha vile vile kwa sababu ya kawaida. Na wewe utakusimama mbele za watu watakaoonekana kwamba umetaja jambo jipya la kioja kidogo la kutatu. Kwa hiyo utasema kwamba riwaya iliyothibiti ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 25 na Bibi Khadija alikuwa na miaka 28 wakati wa kuoana kwao. Mtume alipomwoa Bibi Khadija, Bibi Khadija alikuwa na miaka 28, akamzalia watoto 6. Sawa? Katika watoto 7, 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazana Bibi Khadija, na mmoja amemzaa na suria wake wa Kiegypt akiitwa Maria, ambaye ni Ibrahim, mama yake Ibrahim. Baadhi ya makabila ya Kibantu wanajinasibu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shemeji yetu sisi. Shemeji yetu. Swali jingine, nini maana ya Shia? Ni yapi malengo yao? Hizi ni darasa nyingine insha Allah tutakuwa tukiziendeleza ndani ya msikiti huu huu. Tutakuwa na ratiba ya kuendelea, lakini hivi sasa katika siku hizi chache hizi tutazungumzia kuhusiana kuuawa kwa Al-Hussein. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Kesho sitatoa nafasi ya maswali mpaka baada ya siku mbili hivi, nikifika mahali nitatoa nafasi tena ya maswali. Kwa hiyo maswali yenu yaorodhesheni vizuri, yaandikeni vizuri, lakini yalenge kwenye mada husika ninayoizungumza. Sawa? Allah atuhifadhi, Allah atubariki katika kikao chetu hiki, na atufahamishe yale tusiyoyajua, na aturuzuku kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyajua, atupe uongofu, atuepushe na upotofu, atukinge na adhabu ya moto, na tuingize katika pepo yake maa annabiyin wasiddiqin washuhada والصالحين. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت.